Tukio lingine ni mzazi ambaye ni baba wa kambo. Huyu baba wa kambo amesababisha kifo cha mtoto wake wa kambo. Huyu mtoto wa kambo ni yuko wa miaka 5 na anasoma shule ya chekechea Imalilo iliyoko Wanging'ombe. Mtoto huyu alipotea, na alipopotea akawa anatafutwa. Mama yake mara nyingi huwa anaenda kwenye vibarua. Ametafutwa mpaka ikafikia serikali ya kijiji ikahusisha wanafunzi wa shule pamoja na wanakijiji. Ndipo mtoto huyu alipokutwa korongoni na akiwa amefichwa na akiwa amekatwa majeraha makubwa 9 kwenye kichwa chake, na ndiyo iliyopelekea mtoto huyu akafariki. Lakini cha ajabu ni kwamba mtoto huyu alikuwa amefichwa ndani ya vichaka na wadudu kama sisimizi na siafu walishapamba mwili wote na kuanza kujipatia chakula. Kwa kweli huyu mtoto tumemwokota, na tulivyomwokota baba ya mtoto huyu ambaye ni baba wa kambo naye alikuwepo kwenye msako, lakini yeye ndiyo aliyehusika na mauaji hayo. Na katika mahojiano na vielelezo tulivyovikuta pale kwenye maiti ilipokuwa vimeendana sawa sawa na baba amehusika na mauaji ya mtoto wake wa kambo. Hii tunasema ni roho mbaya ama ukatili ama ni chuki. Huwezi kusema wivu wa mapenzi. Mwanamke aliyekuwa naye ni mwanamke ambaye tayari alishazaa mtoto. Kwa hiyo yeye ilikuwa ni jambo la msingi tu kumpenda yule mtoto na mama yake. Ukipenda boga penda na maua yake. Hilo ndilo jambo ambalo tungeweza kumwambia huyu mwananchi mwenzetu na sio vinginevyo. Kwa hiyo ukatili huu aliufanya akiwa na mwenzake mmoja. Kwa hiyo tumewakamata watuhumiwa wawili waliosaidiana kwenda kuficha hiyo maiti. Kwa hiyo hapa tuna washtakiwa wawili waliohusika na mauaji haya, na hawa washtakiwa wawili tutawafikisha mahakamani pindi tutakapokamilisha upelelezi na sheria itafuata mkondo wake.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.